Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu janja, channel ya Kajenjere TV, popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super super. Dua, afya, uzima ni vitu vya msingi sana ili sisi sote tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Tunahitaji afya iliyo njema. So popote pale ulipo, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujalia afya njema. Moja kwa moja ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Na hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info or update stories zote za town, basi wewe unahakikisha unakuwa wa kwanza kuzipata hizo story. Na namna ya kuzipata hizo story, make sure umesubscribe, umelike na umeshare, lakini pia hakikisha umedondosha komenti yako ya maana kweli kweli. Moja kwa moja katika meza yetu ya mahakama ya mitandao ya kijamii, meza ambayo huwa inajadili masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yametokea katika mitandao ya kijamii yanayowahusu mastaa wetu, macelebrity. Na hapa kwenye faili langu nina faili zito. Mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na mwanamuziki wake aliyoko chini ya record label ya Wasafi wameonyesha, na picha zimesambaa mbalimbali ambazo zinaonyesha wawili hawa wamefunga ndoa, kwa maana kwamba ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu Zuhura Omari Kopa kwa jina lake maalum, na kwa jina lake pia la maalum Diamond ni Nasibu Abduli. Picha zimesambaa, Mama Dangote ameposti, lakini pia Wasafi wameposti. Mimi nimekuja na fakti zangu za kushiba na nitahakikisha nawaambia ukweli juu ya ndoa hii. As you know, Mr. Pimbi sio mficha vitu. Hapo hakuna ndoa. Narudia tena, hakuna ndoa. Nakupa fakti, nakupa busara. Kama kuna ndoa baina ya Diamond pamoja na Zuchu, kwa ukubwa wa Diamond na sisi wote namna ambavyo tunamfahamu Diamond, wote tunavyojua ambavyo Diamond anavyofanyaga mambo yake kwa ukubwa, do you think Diamond, na sababu za kutosha, kapo hapo utulie, usiondoke, usiende mahala popote. Do you think kwa ukubwa wa Diamond Platnumz anaweza akakubali ndoa ikafungwa kienyeji, yani kwa kifupi kisirisiri? Namna ambavyo Diamond anafanyaga vitu vyake vinakuwa content, anaweza akafunga ndoa kisirisiri? Hiyo ni factor ya kwanza, reason number one. Na usiondoke hapo, mimi Mr. Pimbi nahakikisha na kushibisha fakti za kutosha. Ni kitu ambacho kwa Diamond hakiwezekani, kwa sababu Diamond chochote kile kwake ni content. Chochote kile ambacho Diamond yeye kitakuja mbele yake ni content, anakifanya content, na anapokifanya kuwa content, maana yake Diamond huwa anakifanya kuwa biashara. Ndoa ni jambo kubwa sana, especially kwa mtu kama Diamond, kwa ukubwa wa Diamond. Kaona namna Jux ndoa yake ilivyokuwa. Wote tumeona namna ndoa ya Jux ilivyokuwa kwa ukubwa zaidi. Kweli Diamond leo akubali kufunga ndoa kwa sirisiri? Hiyo ni factor namba moja. Factor namba mbili, hapo hakuna ndoa. Hii ni music video. Ni either video iliyopita ile waliofanya pamoja na Zuchu, vipande vyake labda hawakuvitumia katika hiyo video, ama ni wimbo mpya wameshuti, wako tayari kuuachia, wamefanya mpaka video, wanataka sasa kuuachia. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula wa kusubiria video mpya, hakuna ndoa. Zuchu kwa ukubwa wake tunamjua ni mtu ambaye asingeweza kukubali ndoa ikafungwa kimekime. Mama Khadija Kopa, jamani, tunachukuliaje ndoa? Tunamchukuliaje Diamond Platnumz kwa ukubwa wake? Hakuna kitu ambacho Diamond anaweza akakubali kikapita katika media yake alafu yani hakuna kitu ambacho Diamond anaweza akakubali Hakuna kitu ambacho Diamond anaweza akakubali content ikapita kirahisi rahisi, especially, narudia tena, especially kwa ukubwa wa Diamond Platnumz. Sioni kama kuna ndoa asingeweza kufunga ndoa kienyeji. Kuna comment za watu nimezisikia wanasema kwamba kila mtu anazungumza la kwake. Tumemwona mpaka shehe mkubwa, inakuwaje shehe mkubwa anahusika kwenye mauzauza kama haya? Sio mauzauza, ni content inahitaji harusi. Shehe amelipwa, amekuja kushiriki katika music video. Hiyo ni content tu. Wote tunajua ukubwa wa Diamond, hawezi kufanya haya mambo kienyeji. Mimi Mr. Pimbi napinga ukubwa wa Diamond, hawezi kufanya haya mambo na hawezi kufanya hivi vitu kirahisi rahisi. Ni jambo ambalo haliwezekani, ni jambo ambalo ni gumu kwa Diamond. Yaani Diamond hawezi kufanya mambo ya kitoto ya namna hii, ni jambo gumu sana. Achana na nani? Yaani Mama Dangote, Mama Dangote, jiulize wewe mwenyewe, akubali ndoa ya kijana wake mpendwa iende kienyeji kienyeji? Diamond akubali kufunga ndoa ikiwa media yake haipo pale kwa ajili ya kupublicity ndoa yake? Katika ndoa ya Diamond ana marafiki wengi. Umemwona Jux? Umemwona nani? Mtu gani maarufu wewe umefanikiwa kumuona kwenye ndoa ya Diamond? Ni swali ambalo mimi Mr. Pimbi nauliza. Jibu linapatikana ni kwamba hakuna mtu yoyote ambaye umefanikiwa kumuona katika hiyo ndoa ambaye ni rafiki mkubwa wa Diamond, wakina Barnaba, wakina Jux, wakina Mr. Blue, na watu mbalimbali. Ile timu ya Wasafi umeiona wapi? Alafu kitu kingine, kwa nini kakipande kadogo kutoka watu wamekaa? Sisi tunajua shughuli za ndoa zinavyokuwa. Pale nakataa. Nakataa, napinga. Napinga, nakataa. Hakuna ndoa. Mimi Mr. Pimbi napinga. Wewe unaweza ukawa na sababu zako, unaweza ukawa na fakti zako. Zungumza, niambie bana Mr. Pimbi, kwa hili niko pamoja na wewe na kuunga mkono, lakini kwa hili siko pamoja na wewe, sikuungi mkono. Kuna comment section hapo. Nenda kwenye uwanja wa comment section, hebu niambie, hebu nieleze wewe binafsi mtazamo wako ni upi juu ya sakata hili la Diamond pamoja na Zuchu kudai kwamba wamefunga ndoa. Halipo. Thank you very much. Naomba usubscribe, ulike na kushare, lakini pia usisahau kushusha komenti yako. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Ciao.